Kwenda kuyasaini na NMB, ukiachilia mbali hili la usajili wa wanachama na mashabiki, lakini tunaenda kufungua milango ya mashirikiano kati ya Young Africans na NMB katika maeneo ya infrastructure. Young Africans inataraji kujenga uwanja wake na maeneo mengi ya infrastructure, miundombinu. Moja katika eneo ambalo tunakwenda kulisign leo la MOU litakwenda pia kufungua milango ambayo itaturuhusu Young Africans kuja kujenga facilities zetu na tukashirikiana na NMB. Hilo ni eneo la pili la miundombinu. Eneo la tatu ambalo tumekubaliana ni mahusiano ya kibiashara kati ya NMB na Young Africans. Products ambazo NMB inataka kuzitangaza zitaweza kutangazwa pia na klabu ya Young Africans. Lakini eneo la nne ni mahusiano ya kimfumo kati ya klabu ya Young Africans na benki ya NMB, ikiwemo application ambayo Young Africans inayo kuishirikisha na application ambayo iko NMB, na mifumo hii ikiungana kwa pamoja, wateja wa NMB watapata huduma ya habari kupitia app ya Yanga, lakini pia wanachama wa Young Africans watapata habari za kibenki na huduma za kibenki kupitia platform hiyo kwenye app ya NMB. Kwa hiyo hayo ni mahusiano manne. La kwanza ni mashirikiano ya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. La pili mifumo ya teknolojia. La tatu ni eneo la mashirikiano ya kibiashara, na la nne ni eneo la infrastructure. Chukua fursa hii kuwashukuru sana NMB na kuwapongeza katika maendeleo haya, na niwapongeze sana pia Young Africans kwa kufika nafasi kwenye level hii ya kuaminiwa na taasisi kubwa kama hii ya NMB ambayo ni moja katika taasisi kubwa za kifedha nchini. Lakini mwisho nichukue fursa hii kuwaomba sasa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, wakati sasa umefika wa kila mtu kujisajili kuwa mwanachama. Sisi kama viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuendesha klabu hii, tunataka tuone mabadiliko makubwa ya mahusiano kati ya wanachama, mashabiki na klabu yao. Na sehemu pekee ambayo tunaweza kushirikiana ni wanachama kujisajili na kuwa wanachama hai na kulipa ada zao, ada zitakazoweza kuifanya klabu hii iendelee kupaa katika rank za Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mwana Yanga, nenda katika tawi lolote la NMB uende ukajisajili na kuwa mwanachama hai wa klabu hii. Asante sana.
Amezungumza kuhusiana na hizo kadi maalumu ambazo zina logo ya Yanga lakini pia na rangi za Yanga ambazo wanachama pamoja na mashabiki wanaweza kujipatia. Lakini umaalum pia wa kadi hizi ni kwamba inakuwa sio kadi tu ya kukutambulisha, lakini ni kadi unaweza ukafanyia miamala ya kibenki ndani ya nchi, kwa mfano ukatumia kwenye ATM na nini, lakini ukafanya manunuzi ya kimataifa kwa sababu hizi kadi ni international, ni Mastercard, ukafanya manunuzi kimataifa kwenye maduka pia mbalimbali nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kwa hiyo inatumika kwa mambo mengi, na unapofanya hayo manunuzi unafanya proudly ukiwa wewe kama mshabiki wa Yanga na umeshika kadi yako hiyo, then watu wanakutambua kabisa kwamba huyu ni mwananchi. Lakini tumeenda mbali zaidi, pamoja na yale ambayo rais ameyazungumza, tumeenda mbali zaidi sisi kama benki ya NMB tunajua Yanga wana matawi zaidi ya 900 na wenyewe nchi nzima. Kwa hiyo tulichosema ni kwamba tunataka kuyahuisha yale matawi, tuyabadilishe yale matawi yaende kibiashara pia, ili yaweze kutengeneza hela. Kwa hiyo tunataka yale matawi yaweze kuwezeshwa kuwa wakala pia wa benki ya NMB. Kwa hiyo waweze kuwahudumia watu, lakini kwa kutokana na hilo pia wanaweza kujipatia commission ili yaweze kujiendesha kwa uzuri zaidi. Lakini tumekuja pia na bima, kama tunavyosema sisi ni wabunifu, tukaona wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tuje pia na kitu maalum ili waone kabisa wanakwenda kushirikiana na benki hii ya wananchi. Tunakuja na huduma ya bima. Huduma za bima wote mnazijua, ziko zinafanana fanana, unakwenda kununua hapa bima, lakini tunawawekea special package. Kutakuwa na bima ya mwananchi. Hiyo bima itakuwa na unafuu, itakuwa pia na faida kubwa zaidi. Tutaendelea kutoa details nyingine kwa kadri ambavyo tunaendelea. Tunataka wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tunavyoingia katika makubaliano haya isiwe tu ni kupata kadi ambayo ina rangi hii, lakini tunataka kubadilisha pia maisha kwa maana ya huduma za kifedha. Na kama mnavyojua benki ya NMB tuna masuluhisho mengi sana ambayo yanaweza kusaidia wateja ambao ni wajasiriamali, kwa sababu hao washabiki wa Yanga Wanachama wengi wanafanya shughuli zao nyingine, ni wafanyabiashara, ni wajasiriamali, wengi pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo kwa kuingia ndani ya benki ya NMB kuna huduma nyingi ambazo wanaweza kuzipata. Niseme tena hilo ambalo tumezindua juzi la Onja Unogewe ni huduma ya malipo ambayo kwa kupitia lipa mkononi ya benki ya NMB, ambapo kwa wajasiriamali wataweza kutumia hizo QR code kwa ajili ya kukusanya malipo. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuhangaika na change, kwa sababu mambo yote yatakuwa kidijitali. Lakini pia kwa wanachama wale watakaofungua hizi akaunti, akishakuwa na akaunti, maana yake anaweza kujipatia huduma ya NMB mkononi. NMB mkononi ni huduma ambayo unaweza kufanya benki kwa kupitia kwenye simu yako. Mle ndani ya NMB mkononi kuna huduma moja nzuri sana ambayo hawa wajasiriamali wataifurahia sana, huduma ya Mshiko Fasta. Mshiko Fasta ni mkopo ambao unatolewa kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 500,000. Na mikopo kama hii kwa wananchi nadhani ni mikopo mizuri. Ni mkopo ambao unaupata bila kuweka dhamana, unaupata bila kujaza fomu. Yaani wewe una akaunti tu ya NMB kama hivi, wewe ni mshabiki wa Yanga au ni mwanachama, una huduma ile ya mkononi ushaipata kwenye simu yako, unaingia tu mle ndani, unaomba mkopo na huo mkopo unalipa. Unaweza kuulipa kwa siku hiyo hiyo, unaweza ukaulipa baada ya wiki moja, unaweza ukaulipa mpaka baada ya siku 28. Na hii tuliweka maalum kabisa kwa sababu ya wananchi, kwa maana wale wajasiriamali wadogo wadogo anaweza kaamka asubuhi, kwa mfano mama lishe au mtu wa bodaboda anaamka asubuhi hana hela ya mafuta, anaingia kwenye NMB mkononi, anachukua mshiko fasta wake wa 20,000 au 30,000, anaweka mafuta, anatumia, jioni anafanya nini? Anarejesha. Hivyo hivyo kwa wajasiriamali wengine. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanayanga, wale washabiki pamoja na wanachama ambao wataweza kufurahia hiyo mikopo ambayo unaweza kuichukua kirahisi bila kuulizwa maswali yoyote. Ukishakuwa na akaunti ya NMB ambayo utaifungua kupitia haya makubaliano ambayo leo tunayafanya na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mtakwenda kuyafurahia. Lakini pia ukishakuwa na hizi kadi, tumezungumza mambo ya ukishakuwa na hizi kadi na akaunti ya NMB, kuna discounts ambazo tumekuwa tunatoa kwa wateja wetu ambazo unaweza kufurahia. Sasa hivi kwa mfano, kila weekend kwa wateja wetu ambao wanatumia huduma zetu za NMB wanalipa kwa kutumia QR code ya NMB, wanapewa cashback. Yaani kwa ukilipia, kama umelipia huduma ya 100,000, 10,000 unarudishiwa. Kwa hiyo haya makubaliano najua wanayanga wasiyaone tu ni kuwa na kadi ya rangi, lakini waone kwa mbali zaidi, kwa maana huduma za kifedha zitakwenda kurahisishwa zaidi, wataweza kunufaika zaidi na huduma za kifedha kupitia benki yao ya NMB. Kuna